While reading the budget for the financial year 2022-2023, Treasury Cabinet Secretary Ukur Yatani confirmed that Kenya's economy has grown by 155%. Despite the economic growth looking good on paper, a section of Kenyans say that the situation on the ground is quite different, referring to the ongoing acute fuel shortage that has hit the transport and business operations across the country and the increase in food prices and basic commodities. Our reporter Kennedy Kimani spoke to a section of Kenyans and filed for us the following story.
We met Florence Naka at her workplace in Nairobi Central Business District. The single mother of six has been in business for 10 years, and she explains to us that she's on the verge of traveling back to a rural area, as the economic situation on her end is a thorn in the flesh.
Siku hizi maisha imekuwa ngumu kwa sababu kitambo unga tulikuwa tunapata na 150, sasa hii tunapata na 200 ya hizi chapati. Unaona? Sasa mafuta nayo imekuwa juu kabisa. Sasa maisha pia shule ndio hizo siku hizi maisha imekuwa ngumu kabisa. Sasa tujui tumeelekea wapi. Tunaona kama tukiendelea hivyo, kwanza mimi naona narudi ushago. Siwezi kaa Nairobi kwa sababu maisha iko juu kila kitu. Kwa bajeti ya siku hizi. Ukiwa na ngili moja, hata ukienda kwa supermarket, hata uende wapi shopping hakuna, unapata vitu kaa tatu hivi. Na kitambo ulikuwa unafanya shopping kila kitu imejaa.
It is almost the same, if not a similar script for Esau, a boda boda rider in Nairobi, who says his business has been hit hard as he relies on fuel to do his business, but the fuel crisis in the country has almost paralyzed his business and it is his only source of income. Furthermore, in the reading of the financial year 2022-2023 budget, Treasury CS Ukur Yatani proposed that all boda boda and tuk-tuk owners will now be required to take insurance covers for their passengers, a move which Esau says he does not have the capacity.
Kuanzia kwa chumvi inapanda, unga inapanda, kila kitu yani gharama ya maisha kwa ufupi iko juu. Hakuna kitu yenye tunafaidika nayo. Hata tunashindwa leo ati wamesoma hiyo budget. Budget yenyewe inatuhusu na nini sasa? Tumehangaika na hii mafuta, hakuna mafuta, kila mahali ukienda hakuna mafuta.
A section of Kenyans say the 3.31 trillion budget read today by Treasury CS Ukur Yatani, which many have referred to it as the legacy budget, as it is the last one under President Uhuru Kenyatta's administration. They say the budget is not a Mwananchi-friendly budget, as a huge chunk of it has been allocated to the national government.
Tumeona ugumu, kila kitu imeenda juu. Angalia basic needs. Basic needs imeenda juu. Chakula, mafuta, unga, kila kitu iko juu. Enda tena kwa mafuta ya pikipiki imeenda juu. Halafu wanatuambia uchumi imegrow na 155. Surely hiyo ni mahesabu ya kitabu, lakini sisi kama wananchi wa kawaida hatuifeel kabisa kabisa kabisa.
Uchumi ya Kenya imezorota sana juu kama mimi mtu wa biashara saizi biashara iko chini, sio vile ilikuwa hiyo wakati ingine hiyo mwaka zilizopita.
Kwa ground ya budget, mi naona ni kama bado kwa mwananchi wa kawaida tu bado maisha ingali ngumu, kwa sababu haijarudi normal vile ilipokuwa hapo awali.
Sikatai kila kitu imeenda juu, maisha imeenda juu, lakini mimi nikisema kwa maoni yangu, ile changamoto kubwa tunayo hapa Kenya ni kupatia wale tunapatia majukumu ya kutupa mawazo ambayo inasaidia Kenya. Most of them, they are not conversant kile kinaendelea huko chini, the ground.
According to data by the Kenya National Bureau of Statistics, Kenya's inflation rate edged up to 5.6% in March 2022, from 5.1% in February, a spike attributed to a rise in the price of food, housing, water, electricity, gas, fuel and transport. In his budget, Yatani set aside 407.1 billion shillings for county governments, 370 billion shillings as equitable share, and 37.1 billion shillings as conditional allocations. Earlier on, there was drama outside Treasury buildings after an unidentified man was arrested for demonstrating over the high cost of living.
We want food. The government should resign.
Despite the Treasury CS Ukur Yatani stating that Kenya's economy has grown by 155%, a section of Kenyans are raising concern over the skyrocketing prices of basic food commodities, hoping that the status quo will change soon. Kennedy Kimani, Hope TV Newswatch, Nairobi.